Wenzao wa nchi jirani ya Uganda wamefanikiwa kunasa bunduki aina ya AK-47 na risasi 25 iliyokuwa imefichwa kwenye paa ya nyumba moja ya kukodi katika mtaa Bondeni mjini Busia. Kamanda wa polisi kaunti ya Busia John Nyoike amesema bunduki hiyo inakisiwa kuibiwa kutoka kwa polisi huko Uganda miezi kadhaa iliyopita kabla ya kuanza kutumiwa na mshukiwa akiwa na wahalifu wengine kutekeleza visa vya uhalifu na mauaji katika maeneo ya Busia ya Kenya na ile ya Uganda.
There was a lot of activities there. So one of the boys brought out and it was just
Police officers from Busia police station, jointly with police officers from Uganda, acting on a tip of information, were able to recover one AK-47 rifle with 25 rounds of ammunition hidden in a ceiling of one bedroom house within Bondeni. This is a place within Busia Township. This firearm is believed to have committed several crimes both in Uganda and in Kenya. And the same firearm, it is believed that it was stolen from Uganda from one police officer on guard duties within some premises in Uganda late last year. The DCI officers from both Kenya and Uganda are working hand in hand to apprehend the culprit and ensure they are brought onto books.